Haleluya wana wa Mungu. Kwa jina naitwa Steven Martin, niko na mwenzangu
Vanessa Kelbillabong.
Siku ya leo ni siku ambayo Mbeya tumepata neema kwa mara ya pili kwenda kuhudumu Mwenge kwa baba yetu Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, na siku ya leo ndio siku ambayo tunaianza safari kutoka hapa Mbeya tukielekea huko Mwenge. Vipi mtumishi, siku ya leo tunaanza safari, umepokeaje wito huu?
Ise kwa wito huu yani ni neema kubwa kwanza. Yani sijui nisemeje, ila nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kitu ambacho kinatokea. Of course safari ya kwanza tulienda tulifanya vizuri na tukashika nafasi ya pili. Lakini sasa tunajua kwamba Baba alisema kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Na hatujajua nini ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, lakini tunajua kwamba kusudi lake yeye na mipango yake ni kwamba leo watu amini kwenye mkesha wa Ijumaa kwamba watu wapokee kutoka kwa wanambeya. Kwa hiyo ni makusudio ya Mungu kwa wanambeya kwenda kudumu kwa mara ya pili tena, sisi wote kwenda pale Mwenge kwa mara ya pili tena, kwa sababu Mungu ameandaa kitu kupokelewa, watu kupokea vitu kutoka kwetu sisi.
Hakika mtumishi, kama ulivyosema ni kwa neema. Na vipi kwa upande wa maandalizi, mtumishi wa Mungu, mmejiandaje ama mmejipangaje?
Ako maandalizi sisi tumejipanga vizuri, kwa sababu maandalizi hatujaanza jana wala leo. Tulivyopata zile taarifa tukaanza kufanya maandalizi mapema. Na pia kitu kingine, jana tulikuwa tuna mkesha ambao uliongozwa na mchungaji wetu, mchungaji Filipo James Guni, ambapo alituambia kwamba mazoezi sio tu kuimba na kupiga kelele, lakini mazoezi ya sauti yanakuwa generated na kufanya mazoezi ya mwili. Kwa hiyo jana tukafanya mazoezi ya mwili na mazoezi ya sauti pia. Kwa hiyo kiufupi watu wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwetu sisi wana Mbeya.
Haleluya, Mungu ni mwema, tunamshukuru sana kwa hii neema aliyotupatia Mbeya kama Mbeya, na tumaini letu ni kwamba tutafanya vyema katika hii safari tunayoiendea. Amen.